Tunapata wapi uwezo wa kuweka kwenye fikra zetu mawazo ambayo si? Kama mchana na usiku tutaweza kutafakari neno la Mungu, mawazo ya Ibilisi yatakosa nafasi tu na tutafanikiwa kwenye njia zetu. Lakini kutofanikiwa kwenye njia zetu kunatokana na uasi kuanzia kwenye fikra zetu. Huo uasi wa kwanza ni kupokea wazo la Ibilisi na kulitafakari, yaani kulipa tu wazo la Ibilisi kwenye fikra zetu ambalo afu tukaacha wazo la Mungu kwenye fikra zetu. Shetani alimfuata Yesu akamwambia, wewe Bwana Yesu, eti maandiko yanasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu alimjibu nini? Alikuwa hampi nafasi Ibilisi ya kuweza kujadiliana naye. Ibilisi anamchukua anaenda anamtikisa na wazo jingine. Yesu analiondoa lile wazo kwenye fikra zake, anamletea mazingira mengine, halipi lile wazo nafasi ya kuweza kutafakari. Ndio Bwana Yesu njia aliyokuwa anaitumia muda wote, alikuwa anawaza kufanya mapenzi ya Baba yake muda wote, muda wote. Sisi mara tunawaza hiki, mara tunawaza sijui movie na nini. Kuna vitu vingi ambavyo tumeingia kwenye fikra zetu, halafu tunataka tuweze kumtumikia Mungu vizuri, wakati kwenye fikra zetu tumeweka mambo mengi ambayo sio sawa sana mapenzi ya Mungu. Hayo mambo kwani asitupelekee kwenye kuasi? Hatutakuwa na nguvu ya kuweza kutenda mema, hatutakuwa na nguvu ya kuweza kufanikiwa, kwa sababu tumeruhusu mawazo ambayo sio ya Mungu kwenye fikra zetu. Sasa na hayo mawazo, matokeo yake Mungu ameshasema, kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwenye neno lake, matokeo yake ni mauti. Sasa tukisema Mungu amesababisha, wakati sisi ndio tulioruhusu, tunakuwa ni waongo. Yesu alimwambia hivi, sura ya 4 Mathayo. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Anamjibu majibu ambayo hayampi Ibilisi nafasi ya kujadiliana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni majibu ambayo hayampi Ibilisi nafasi ya kuweza kujadiliana na Yesu. Analeta kitu kingine, analeta kitu kingine, analeta na kitu kingine. Lakini nilichokuwa nataka uone, sisi ndio ambao tumesababisha. Sasa niende haraka haraka kwenye hichi kipengele cha tatu, cha nne, alafu vipengele vingine nitavieleza wakati mwingine na utatuzi wake nitaueleza wakati mwingine, kwa sababu muda umetukimbia. Ukisoma Zaburi sura ya 115 mstari wa 16, Zaburi 115 mstari wa 16 anasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amefanya nini? Amewapa wanadamu. Kilichotokea ni nini? Mwanadamu kapewa nchi. Kama amepewa nchi mwanadamu, mwenye maamuzi ya mwisho juu ya hii nchi ni yule aliyepewa nchi. Yeye ndo anayeamua kitu gani kisitokee, kitu gani kifanye nini kitokee.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo anayeamua. Kwenye kipengele chetu cha nne, jambo la kwanza ambalo nataka uone, chochote ambacho kinatokea duniani, anayeruhusu kitokee au kisitokee ni mwanadamu, kwa sababu ndiye aliyekabidhiwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ya kukabidhiwa dunia, yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho duniani, kipi kisitokee na kipi kitokee. Na kwa ajili gani alikabidhiwa dunia? Ni kwa sababu Mungu alimpa huyu mwanadamu mwili wenye nyama na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipoumba dunia, sheria ya kwanza aliyoweka duniani, hauruhusiwi kutawala duniani bila ya kuwa na mwili wa nyama na damu. Sheria ya kutawala duniani ni lazima uwe na mwili wa nyama na damu, na ndio maana Mungu akampa huyu mtu mwili wa nyama na damu, na ndio maana shetani alipotaka kuongea na huyu mtu alitumia mwili wa nyama na damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna roho inayoweza kufanya kazi duniani bila mwili wa nyama na damu. Kwa hiyo ni sheria ambayo Mungu aliiumba. Kwa hiyo hata pale mwanadamu alivyokuwa anafanya majadiliano na shetani, Mungu asingeweza kuingilia, kwa sababu Mungu ni roho. Japo hata kama alikuwa anaona, lakini kampa mwanadamu maamuzi ya mwisho, amua wewe, mimi sio kuamulia tena, huyo ndio uamue. Ukiamua kunikubali okay, ukiamua kunikataa ni wewe umeamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye sehemu hii ya nne tumetazama kipengele A kwa mbingu ni za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Mwenye maamuzi ya mwisho juu ya nchi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kipindi kinachokuja nitasogea kipengele B, C na vingine vinavyofuatia. Usichoke kutufuatilia. Mungu akutie nguvu pamoja na gharama zote unazoingia juu ya kutufuatilia huku. Mungu akutie nguvu, usiache kutufuatilia. Kuna vitu tutajifunza vingi sana, tutajifunza vitu vingi sana, na somo letu ambalo tunapita nalo kwa kipindi hiki au kwa siku hizi kadhaa, thamani ya mtu, tunatazama thamani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wengi sana thamani zao hawazijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa napenda niishie hapo kwa siku ya leo. Kipindi kinachofuata nitasogea vipengele vinavyofuatia. Kwa hiyo usichoke kutufuatilia kadri Mungu anavyokupa nafasi, tufuatilie, fuatilia masomo yetu, utajifunza vitu vingi juu ya masomo haya ambayo tunayaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu akubariki. Karibu tena kwenye mafundisho yetu kwa wakati mwingine, lakini usisahau kusubscribe na kulike pale, usisahau.